E bwana, najua sasa hivi tuko katika kipindi cha usajili wa klabu zetu za hapa nchini Tanzania, klabu kubwa. Lengo kubwa ni kuangalia usajili ulio bora. Hebu turudi kwa mchezaji ambaye amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Namzungumzia Aziz Ki ambaye amefanikiwa kuweza kuangusha saini yake kunako klabu ya Young Africans. Aziz Ki ndo mchezaji ambaye kwa sasa ameweza kusajiliwa kwa fedha nyingi zaidi na kwa pesa kubwa zaidi, na ndo mchezaji ambaye naweza nikasema hapa nchini Tanzania amekuwa gumzo sana, kuanzia mshahara wake ambao analipwa pale Young Africans na kuanzia kwenye usajili wake na pia katika mitandao ya kijamii, runinga mbalimbali na pia lakini pia redio mbalimbali, wote wanamzungumzia Aziz Ki kwa ubora wake na namna ambavyo anaweza kucheza. Sasa leo bwana, nataka tuweze kumchambua Aziz Ki, namna ambavyo anacheza na jinsi gani ataweza kuisaidia Young Africans kuanzia kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania, lakini pia katika klabu bingwa huko barani Afrika na namna ambavyo ubora wake unavyokuwa Aziz Ki. Wengi tunafahamu kwamba Aziz Ki alifanikiwa kuichezea Mimosa, ambako ndipo ambako aliweza kuonana na amini kwamba ndiko ambako mabosi wa Young Africans waliweza kumuona. Lakini mechi kubwa zaidi ambayo imefanikiwa mpaka kufikia wakati mabosi hawa wakaweza kumuona ni ile mechi ambayo ameweza kuweza kuicheza pamoja na Simba Sports Club, ambako alifanikiwa kuwasumbua mabeki kisha na kuweza kupiga mkwaju ambayo Manula kuweza kufanya lolote, alisimama tu na kuuangalia. Mpaka sasa hivi Aziz Ki ameweza kusajiliwa kwa milioni 467 za Kitanzania, lakini pia mshahara wake umekuwa ni milioni 23 kwa mwezi na pointi kadhaa hivi. Hivyo unaona kwamba ni mshahara mkubwa ambao Aziz Ki ameweza kulipwa. Mpaka sasa hivi yuko jijini Dar es Salaam Bongo, katika jangwa la wana wa Jangwani. Lengo kubwa ni kuweza kuisevu Young Africans kwa ubora wake na namna ambavyo imeweza kufanya. Kwa msimu huu Young Africans wameweza kusajili wachezaji wengi, lakini kwangu mimi amekuwa super player, super the best player mchezaji huyu Aziz Ki amekuwa mchezaji bora sana kwa nafasi yangu. Ukiangalia uwezo wake tukimchambua moja moja kwamba Aziz Ki ana uwezo wa kucheza nambari zaidi ya tatu katika ligi, katika timu yake. Ukiangalia ana uwezo ukampanga kama namba 8 na akaperform vizuri sana. Lakini pia Aziz Ki unaweza ukamweka nambari 10 pia ukampanga akaperform vizuri zaidi. Lakini pia Aziz Ki huyo anaweza akasogea mbele zaidi ukampanga kama forward na akafanya makubwa zaidi. Vitu ambavyo Aziz Ki ameweza kuvifanya na imekuwa ni historia ni baada ya mechi moja ambayo walicheza Mimosa na timu fulani ya uko kwao, lakini ikaonekana mafuadi wote kuweza kuwa majeruhi, lakini fuadi mmoja ndiye ambaye alikuwa iko vizuri, na fuadi yule alishindwa kuweza kufanya lolote ama alishindwa kuweza kutoa msaada wowote kwa timu yake kwa kipindi hicho. Hivyo Aziz Ki yeye akaingia kuweza kuitoa msaada na kocha ilimlazimu aweze kumpush acheze kama forward ili mradi tu aweze kuisaidia timu hiyo. Hivyo baadaye Aziz Ki alifanikiwa kuweza kuisaidia timu ile kwa kufunga bao moja, lakini bao jingine kuweza kuitoa assist. Hivyo mechi ikaisha kuwa man of the match na aliweza kutoa mchango mkubwa sana Aziz Ki. Kwa hiyo kwa maana hiyo ana uwezo wa kucheza nambari kama tatu. Ukimweka namba 8 ana uwezo wa kuperform vizuri, lakini namba 10 anakuwa best zaidi. Lakini ukimsogeza kama forward pia ana uwezo wa kukusaidia na kukupatia chochote kile. Hivyo ukiangalia uwezo wake Aziz Ki ana uwezo mkubwa sana. Moja ya uwezo ambao yuko nao Aziz Ki, ana uwezo wa kukaa na mpira na kufanya mpira namna ambavyo yeye mwenyewe anahitaji. Pia ana uwezo wa kuwasumbua mabeki, kuwanyanyasa, lakini Aziz Ki ni mwepesi zaidi katika kutoa pasi. Macho yake huwa yanaona mbali na ndivyo mchezaji anapaswa kuwa hivyo. Aziz Ki ukimchezesha kwenye namba 10 anakuwa bora zaidi na anakuwa beta zaidi kuliko ambavyo unadhani. Kwa hiyo kama kocha wa Nabi wa Young Africans atafanikiwa kumweka Aziz Ki katika nambari yake 10 kama ambavyo anafahamika akiwa anacheza, basi tunaweza tukaona kwamba Fiston Kalala Mayele anafanya makubwa zaidi, ama pia mshambuliaji kama Kambole anaweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu Aziz Ki ni mtu ambaye akipewa pass anakuwa mwepesi wa kuinua macho na kuangalia mbele na kuangalia nafasi.
Ya mtu ambaye alikuwa wazi. Hivyo pia Aziz Ki kama ikitokea mchezaji ama forward yule kabanwa zaidi, ana uwezo wa kuwapita mabeki hata wawili na kuweza kufanya lolote lile. Tumeona katika mechi nyingi ambazo Aziz Ki ameweza kucheza, akipata mpira anakuwa anainua macho na kuangalia aliyekuwa free kisha na kumpa mpira. Ikishindikana zaidi, ana uwezo wa kuwatoka mabeki kama wawili ama watatu na akapiga shuti likawa lina faida. Aidha shuti lile likamsumbua kipa ikawa ni kona, ama shuti lile pia linaweza likaingia nyavuni moja kwa moja. Lakini pia Aziz Ki ni mtu hodari sana wa kupiga mipira iliyokufa. Kwa mfano ikapigwa mipira ambayo ya faulu, kwamba imetokea faulu, Aziz Ki ukampa, ni mwepesi sana wa kuweza kupiga mipira ya faulu na kuweza kupata chochote kile. Lakini ukiangalia namna Aziz Ki anavyocheza, ni mchezaji ambaye ana maarifa makubwa zaidi katika swala zima la kucheza mpira. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusumbua na kufanya kile ambacho yeye anachokihitaji. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Young Africans wameweza kupata mchezaji ambaye amekuwa bora zaidi na pengine akatoa msaada mkubwa sana pale Young Africans, kwa sababu ukimwangalia Aziz Ki umbo lake bado ni kijana mdogo sana mwenye umri takriban wa miaka 26. Hivyo kuweza kuperform pale Young Africans kwa misimu miwili mfululizo, kama atakuwa katika ubora ule ambao tumeweza kumuona, basi Young Africans watafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia Young Africans wameweza kusajili vizuri katika msimu huu. Ukimwangalia mchezaji kama Bernard Morrison, Aziz Ki, lakini pia ukimwangalia kama Mayele Kambole na namna ambavyo timu hile kule mbele itakuwa inapushika zaidi kuweza kutafuta matokeo. Tumeona kwamba Feisal Salum Feitoto huwa anapendelea sana kuicheza namba 10, lakini kwa namna ambavyo Aziz Ki atakavyokuja, basi pengine kwa upande wangu naweza nikasema ana uwezo wa kumweka benchi mchezaji kama Aziz Ki. Amini anaweza kumweka benchi Aziz Ki, anaweza kumweka benchi mchezaji kama Feisal Salum Feitoto. Kama Feitoto hatakuwa makini ama hataongeza umakini na ubora zaidi ule ambao tuliokuwa tumeuona, basi Aziz Ki anaweza kumweka benchi Feisal Salum Toto kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu Feisal ni mchangamfu, amini Aziz Ki ni mchangamfu sana katika anapokuwa na mpira mguuni kwake, na ni mtu mwepesi sana kwa kukimbia. Ana uwezo wa kushika mpira na kukimbia na kuweza kutafuta nambari. Na Aziz Ki pia ni mchezaji ambaye ni mwepesi sana wa kuinua macho na kuangalia kushoto kulia, mchezaji gani wa kwake ambaye yuko free anaweza kumsambazia mpira ule na kuweza kufanya chochote kile. Lakini Aziz Ki pia ukimweka katika namba 8 ni mchezaji ambaye anajiongeza zaidi. Anakaba vizuri katika nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye anagawa upendo, nikiwa namaanisha anagawa mpira vizuri, na mchezaji ambaye hanaga historia ya kukaa na mpira mguuni kwa muda mrefu. Kwa hiyo Aziz Ki amekuwa ni bora kwa upande wangu, lakini sio kwa upande wangu pia naweza nikasema atakuwa bora kwa upande wa mashabiki wa Young Africans na kwa kuweza kupata sajili kama hii. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi naweza nikasema pengine naiona kabisa klabu ya Young Africans ikienda kufanikiwa kulitoa tena kombe la ligi kuu msimu huu, lakini pia kuweza at least kusogea katika kuvunja rekodi ambayo Simba wameweza kuitamani kuiweka kwa muda mrefu kufika mpaka nusu fainali. Cha msingi ni kumpa muda na kuangalia namna ambavyo Aziz Ki anaweza kuperform. Kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Hii ni Ramso TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update zetu.